Mambo vipi bwana, Shinestar hapa. Bwana, nimekuletea story nyingine moja moto sana. Niko mitaa ya Thika kama kawa na kuna mtoto wa kike. Bwana, kwanza tuambie jina, unafahamika kama nani?
Mi naitwa Nancy. Nipate Newsline Media.
Wow, so Nancy, kuna jambo limeweza kupitishwa jana na koti. Watu wamekuwa sana sana vijana watoto wa kiume wamekuwa wakishikwa labda wamekuwa wakifungwa baada ya kuwa na relationship na wasichana ambao wako chini ya umri miaka 18 kulingana na katiba yetu ya Kikenya. Koti imesema jana hata tuseme wamepatana, wamekuwa kwa relationship, hakuna kushikwa. Wewe kwako kama mtoto wa kike unasemaje?
Mimi kulingana na kenye nimesikia, sijaisoma exactly, but yeah, so kama napotea hiyo swali, but anyway, so kama ilikuwa based on consent, of course boy child hafai kushikwa, so kunafaa kukuwa, I feel like hapo law ikuwa defined vizuri juu for the longest wamekuwa wakishikwa na si wote wamekuwa wrong honestly, so yeah.
Nikuulize, una feel like tumekuwa tukishuhudia by the way wakishikwa, unaweza sema kama msichana, mbona ni vijana tu wamekuwa wakishikwa labda baada ya kuwapachika mimba labda. Je, kwani wasichana kwangi kwa agreement hizo zote zinakuwa ubakaji ama ni kuwekelewa kwa boy child?
Of course zote sio ubakaji, kuna zingine ni consent, but unajua pia kuna trend ilikuwa imekuja like unapata boy child atake responsibility. Of course kitu kaa hiyo ikihappen, girl child ndo analipia sana, ana drop out, like ni ana lose sana, so watu walikuwa wanajaribu kuprotect girl child, but to this point ilifika pahali tena hiyo law ikakuwa ina nini boy child juu kuna wengine innocent. So I feel like hiyo law iko sawa, si zote zinakwanga ubakaji, but hiyo italingana na consent and stuff na law pia.
Sasa hii ungekuwa waziri wa development saa hii, tu create tu kitu tutengeneze waziri wetu, wewe kivyako ungeamuaje kwa hii kesi?
Ningeamua investigations. Kuna vitu zingine hatuwezi ekelea boy child peke yake. So na hiyo ipei watu ticket ya kurape watu, kuko na laws, so ni morals, law, kuna vitu mingi zinafaa kuwa put into that case kabla mtu afungwe. So yeah.
Wow. Na tumeongea naye Nancy, umesikia maoni yake, inapendeza tu sana. So fanya hivi, ni follow kwa social media zote, Shinestar Murume TV, TikTok, YouTube, Instagram, na bwana itapendeza tu sana. YouTube pia, na bwana katika pia page yangu ya Facebook.